Kumbe ushaja hapo.
Huh?
Ushaja hapo.
Watasema na imiliki nini? Na ochola emo donge bino mbwebwe azitowi tu.
Kwe. Mbwe mwe. Owele anos. Azito. Haya ndugu watazamaji ba HGM TV.
Nichekeshe. Hata unizacha kwa mbali. Ananichekesha bandugu ba ndo nini?
Ondani tende vile sasa. Ndugu watazamaji.
Ah, twende. Okay.
Ndugu watazamaji wa HGM TV. Yepa mimi ni presenter Bibe. Niko na ndugu yangu hapa atajitambulisha mwenyewe. Nitamuuliza maswali kuhusu hii mechi yenye iliendelea hapa, mechi ya Basingo na mechi ya watu balishaoa. Kwa majina atajitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa PASLY. PASLY Yat, CEO wa Yat.
PASLY Yat, msanii wetu hapa Dayton, Ohio.
Baby, no, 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 no. Just let me know. Oh yeah, baby, no, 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 no. Me, I wanna know. Oh yeah, I wanna know what I did wrong. Me, I wanna know why you run away. Me, I wanna know why you not home. Baby, why you go far away? Baby, no, baby, no.
Mapema no.
Mapema.
Sasa PASLY ndugu yangu, gisi machi ilikuwa walikuwa kwa watu walioa au wenye abayaoa?
Ah, mimi nilikuwa kwenye wameoa, maana mimi mwenyewe nishaoa so. Yeah.
Gisi machi iliendeka, wewe uliona benye walicheza mzuri walikuwa wa nani?
Huh? Ah, wenye walioa, wenye wameoa walicheza vizuri maana walikuwa wanatumia akili. Sasa wenye hawajaoa walikuwa wanachezea sifa za wale madada masingo singo kule. Hey, hey, anapeleka ndivyo sivyo. Eno chana ben.
Sawa. Tunaelewa hapo. Ulikuwa ngambo walioa.
Balioa betu twakonda tulishaoa si. Tushaoa. Tulioa ya asili, msiniangalie kuvidole, tulioa ya asili.
Okay sawa. Okay sawa sawa. Lakini mpango ya machi gisi iliendelea. Kocha wa Basingo, uliona gisi alifanya kweli? Uliona gisi alitugombolesha sana. Wewe kama ungekuwa ile ngambo yetu ungemwambia haya arekebishe nini?
Ah, mimi sina cha kumwambia maana ile ndo furaha yangu mimi wa watu ambao wameoa, so ye kukosea kwake ndo furaha yetu.
Yaani na wewe kumbe unahakikisha kama kosa nani kocha wetu alikosea. Na ndio maana mlitupiga penalty, mkapewa penalty ya bure. Ile penalty si iliingia we. Uliona ilikuwa penalty ya kweli au ya uongo?
Ile penalty ilikuwa ya kweli. Ile ilikuwa ya kweli.
Sawa, hapa anatoka kumaliza kusema eti penalty ilikuwa ya kweli. Kweli kwa sababu tena yeye alikuwa ngambo ya taji la kweli. Penalty eti zilikuwa za kweli. Penalty zenye zilikuwa zinaonekana zilikuwa penalty za watu walipewa juu wafunge magoli.
Bo,
Lakini
ile akupewa mtu bro, mliumiza mwaya akaja bene bene. Yeah. Alipigwa chenga hivi ashibolote ono vino oh, sasa ubo amona tele penalty. Ni penalty.
sawa, ndugu yangu PASLY, nitakuuliza tena ingine swali ya mwisho kuhusu gisi ambiance ilikuwa hapa, uliona ulifurahi sana gisi kulikuwa watu wengi, utuambie maono yako kuhusu hilo, kwa sababu tulikuwa na mamechi za mingi watu wakiwa nafika, lakini leo naona ambiance ilikuwa mzuri sana.
Yeah.
Unaweza kusema haya kuhusu hilo?
Hiyo ni kweli. Kwanza nilifurahi kuona hivi maana da niliona pisi nyingi sana. Japokuwa tushaoa lakini ndio hivyo, ila tuliona watu wengi, mama zetu walikuwepo pia, na naweza nikapenda wakiendelea hivi ili kuzidi kuwapa moyo vijana wetu wa Dragon wakiwa wanajitokeza hivi more and that's more win, kwa sababu mechi huwa inaendeshwa na washabiki sana sana.
Haya, hapa nataka kuongea na ndugu yangu PASLY, mtu wetu wa